Mambo ya msingi kuhusu wokovu. Hauwezi ukasema umeokoka
You can say that you are saved
kama haujui wokovu.
if you don't know the real salvation.
Wokovu ni nini?
What is salvation?
Au kuokoka ni nini? Kuokoka maana yake ni kutolewa kwenye hali ya hatari.
Kutolewa katika hatari.
Kwa tunaposema mtu ameokoka,
So when we say that a person is saved,
maana yake ametolewa kwenye hali ya hatari, na hii ni hatari ya dhambi. Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 6:23. Mshahara wa dhambi ni mauti.
the wages of sin is death.
Kwa tunaposema umeokoka ukatolewa kwenye hali ya hatari,
So when we say you are being saved, that means you have been rescued from dangers.
maana yake umetolewa kwenye hatari ya dhambi.
Means you have been rescued from the sin.
Ni sawa na nyumba inaungua moto,
It is like a house getting burnt in fire, and there is a child in that house, and the house is being burned.
alafu kuna mtoto ndani ya ile nyumba na nyumba inaungua. Kwa mtu anakuja anaingia kwenye ile nyumba anamchomoa shwa, huyo ameokolewa na mauti ya moto.
So a person comes and gets in the house and they rescue that child from that fire.
Kwa unaposema umeokoka
So when you say you are saved,
ni kutengwa na hatari, na hii ni hatari ya dhambi.
and this is sin dangerous,
Bwana asifiwe. Wokovu, salvation, manake inatokana na kitu inaitwa soteria.
salvation, it means
From the Greek word soteria.
it comes from the word soteria, Greek word soteria.
Soteria means what to be taken away from danger.
Soteria inamaanisha kutolewa kutoka katika hatari.
Na huo wokovu unakuja mtu anapokuwa ameamini.
And that salvation comes when a person believes, because the Bible says,
Kwa sababu Biblia inasema kwa moyo mtu anaamini na kwa kinywa anakiri. Yes, then you receive salvation.
confess, na anapokea wokovu.
Lakini baada ya kupokea wokovu kuna wajibu.
But after receiving salvation,
Kuna wajibu wa muamini. Kuna mfumo wa maisha wa mtu aliyeokoka.
the believer, there is a system of life for a saved person.
Kuna aina ya maisha unatakiwa yaishi.
There is kind of life that a saved person should live.
Kuna mabadiliko yanatokea ndani ya mtu.
There are changes should happen in a person, within a person.
Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17.
The Bible says in 2 Corinthians chapter 5 verse 17.
2 Corinthians 5:17,
Wakorintho wa pili 5:17.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Therefore, if anyone is in Christ,
amekuwa kiumbe kipya,
he is a new creation.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
All things have passed away. Behold, all things have become new and new.
Watu wengi wanachanganya wokovu na dini. Hauokoki kwa kuwa ni kiongozi wa dini.
You are not saved because you are a religious leader.
Niliwahi kukutana na mchungaji mmoja ambaye alipitia shida,
I met a pastor who was in trouble.
na baada ya shida zile akisema, Pastor, nisaidie, baada ya hapa nitaokoka. Sasa mchungaji, unachungaje hata hujaokoka? Wokovu sio dini.
So salvation, to be saved, is not a religion.
Na watu wengi wamekuwa ni watu wa dini.
Many people are religious people.
Naichukia dini zaidi ya vile unafikiri.
And I hate religious more than you think.
Wamekuwa ni mafarisayo, kushika dini na taratibu za kibinadamu, hapo wakiacha kweli ya Mungu.
They are being Pharisees. To live out the truth of God and live on it.
Kwa mtu anakuja ndani ya kanisa na wala hafikirii kwa habari ya kumtafuta Mungu na kwa habari ya kubadilika.
A person comes into church without thinking about change.
Salvation is not about attending church service.
Kuokoka sio habari ya kuhudhuria ibada.
Salvation is not about giving tithe.
Wokovu sio habari ya kutoa zaka.
Salvation is not about singing in a choir.
Wokovu sio kuimba kwaya.
Salvation is not about being a praise team member.
Wokovu sio kuwa kiongozi wa praise.
Salvation is not about being a preacher.
Wokovu sio kwa habari ya kuwa mhubiri.
Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wokovu ni kuwa ndani ya Yesu na ukabadilishwa ukafanywa kiumbe kipya.
I wonder.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama amekuwa ni mapya.